Kilichofanyika ilikuwa ni kuibia watu haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka katika uchaguzi huu.
Hii ilikuwa ni kauli ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Lissu mara tu baada ya uchaguzi mkuu kumalizika. Ni katika kile kinachoitwa mkanganyiko ndani ya chama hiki baada ya wabunge 19 kuapishwa jana na spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai kama wabunge wa viti maalum, huku katibu mkuu wa chama hicho akitoa kauli leo kuwa hatambui uteuzi huo na kuwa wabunge hao hawana baraka za chama.
Wapo waliokuwa na maoni kwamba tupeleke majina haraka, wengine wanasema tusipeleke, wapo wanasema tusubiri kidogo, wapo wanaosema tuendelee na msimamo wetu ule ule wa kutopeleka majina. Hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo, watu wanaweza kuwa na maoni, lakini ajitokeze mtu mmoja aseme ni kikao gani, sio tu cha kamati kuu, ni kikao gani kilichokaa, iwe ni cha kamati kuu, iwe ni cha viongozi wakuu, ni kikao gani kimekaa kikafanya uteuzi wa majina.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo pia kimeweka wazi msimamo wake wa kuwaita wabunge hao kujieleza ni kwa nini walikiuka msimamo wa chama.
Mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe ndiye atakayeongoza kikao cha kamati kuu ya chama kitakachofanyika tarehe 27, ambacho kitawasikiliza wahusika kwa nini waliamua kushiriki kwenye huu uasi na usaliti, kwa nini kiliwasukuma kufanya hivyo.
Katika hatua nyingine, wanachama wa chama hicho wameeleza kutokubaliana na wabunge hao wa viti maalum kula viapo na kuita hatua hiyo ni kama usaliti wa chama hicho.
Hatukutambua matokeo ya uchaguzi wa rais, hatukutambua matokeo ya uchaguzi wa wabunge, hatukutambua matokeo ya uchaguzi wa madiwani. Kwa hiyo kwa ujumla uchaguzi ulikuwa ni haramu. Kwa hiyo wamekiuka matakwa ya chama. Kwa kifupi, wamekisaliti chama.
Hakuna mtu ambaye yuko juu ya taasisi, hakuna mtu mwenye mapembe na maarufu zaidi ya taasisi. Na CHADEMA ni chama ambacho maamuzi yake yanatolewa kwenye vikao maalum vya chama kama kamati kuu. Kwa hiyo kilichotokea jana, hawa watu 19, CHADEMA na zaidi ya wanachama milioni 6, watu 19 wamesaliti mapambano kwa kwenda bungeni.
CHADEMA kilipata nafasi ya pili katika uchaguzi mkuu wa Tanzania uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu, ambapo kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, chama kinachopata idadi kubwa ya kura za urais ndicho hupata idadi maalum ya viti.